Mungu anapenda watu wa ushuhuda.
Amen.
Kuna watu ambao hawezi toa ushuhuda, anajificha na yale Mungu amemfanyia. Wakati unajificha na yale Mungu amekufanyia, unapatia shetani nafasi.
Amen.
Lakini wakati unasimama na kutoa ushuhuda, shetani anatoroka. Anajua huyu mtu kumbe anajua si mimi sina kazi kwake, anatoroka. Na malaika wanashuka na utukufu wa Bwana na unakaa ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ushuhuda tutaendelea kutoa yale Mungu ametenda. Unaona huyu kiwete alikimbia tu akaenda kanisani. Lengo lake alikuwa anaenda kufanya nini? Kutoa ushuhuda ya kwamba nilikuwa kiwete, lakini leo natembea, na mwenye amenifanya natembea ni Mungu. Kwa hivyo watu wakapata hata nguvu, wale walikuwa na ukoma, wale walikuwa na mambo tofauti, wakajua kwamba kuna mtu ambaye anaweza na anaitwa Yesu wa Nazareti kupitia kwa mitume. Sisi ni mitume tumetu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wananijua hapa? Basi nataka tupate mafundisho. Tutafungua kitabu cha Isaya. Fungua Isaya 43. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea. Baba, na asante kwa sababu ya neno lako, Mungu wa amani. Ninapoanza kutafsiri, naalika uwepo wako mtakatifu. Shuka katika neno hili na ukuza watu wako wakaweze kufunguliwa. Ninapinga kila upingamizi wa shetani inuka katika jina la Yesu.
Katika jina la
Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Yesu mkombozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunaanza mstari wa kwanza tukiendelea.
Isaya 43 mstari mdogo tukiendelea, mstari mdogo wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Bwana asifiwe. Naona Biblia inasema kwamba kama umeokoka, usiogope katika hali yote. Usiogope katika njia zako, kazi yako, kwa boma yako. Maana Mungu anasema amekukomboa na yeye mwenyewe ndiye amekuita.
Amen.
Tuendelee.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
Anasema kwamba kila mwanadamu ana majaribu, ana uzito ambaye anapitia. Unaweza kuwa unapitia uzito katika ndoa, kazi, mambo ni mengi. Lakini anasema yote ambayo unapitia atakusaidia, atakupitisha ndani. Kwa sababu mambo mengine inakuja mengi kama maji. Na wakati inakuja unaweza ona kama hutaweza. Yaani unaona kama umefika mwisho. Lakini Biblia inasema atakusaidia.
na katika mito haitakugarikisha, uendapo katika moto hautateketea,
Wanasema kwamba mambo ambayo inakuja kwako kama moto, unaona kwamba hiyo moto inachoma moyo wako, unaona kama yani hata ukikaa una amani, una utulivu kwa sababu ya yale mambo ambayo unapitia ndani. Mungu anasema yeye mwenyewe ndiye atakusaidia, sio pesa, sio elimu yako, sio cheo chako, lakini Mungu wa majeshi yeye ndiye atakusaidia katika hali hiyo.
wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimekutoa Misri.
So unaona anasema hata mwali wa moto peke yake hautakukuza. Ukiangalia Shadraka na Abednego walikuwa katika hali ngumu ndani ya moto, lakini kwa imani, Kwa sababu wanaomba Mungu wa ukweli, kwa sababu wanaomba wakijua wanamuomba nani. Unajua pia kuna watu wanaomba tu lakini hawana imani, hata wajui wanaomba nini. Ukijua unaomba nani, huwezi kuwa na wasiwasi. Unajua ukijua Mungu wangu atanisikia, atanisaidia. Kwa hivyo kuanzia leo ukiomba, jua unamuomba nani. Unajua kuna maombi ya kulia, unajiangusha, unajifanya aje, hiyo si maombi. Mungu anataka tu uwe na msimamo na kuomba wewe. Na wewe ndio baba yangu na sina mwingine. Nataka tu wewe usimame na maisha yangu. Hiyo maombi Mungu anajibu kwa haraka sana. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja tutajifunza kuomba. Hatutakuwa tunapiga tu nduru na kelele, tunakombana. Saa ile unaona una uzito, saa ile unaona umekosana na mzee ama umekosana na jirani, ndio unapiga nduru ukilia. Hiyo si maombi, hiyo ni kelele. Mungu anataka uombe tu kwa imani, tena kwa utulivu.
Amen. Kuwa ukombozi wako nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Mungu anasema atatoa mambo tofauti, sehemu tofauti. Vile tunasikia Mungu unapookoka, kama una nyumba anakupea nyumba. Bwana asifiwe. Kama usomeshi unaanza kusomesha. Kama una kazi anakupea kazi. Kama uko na magonjwa anakuponya. Unaona mtu kama huyu kuwa na maono ya kanisa ya permanent. So unajua Mungu anatumia watu tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani vile alisimama watu waliona huyu atasema nini. Lakini akasema neno yenye watu wote hawajasema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe wakati umetambua kwamba umeokoka, wacha kuwa na wasiwasi. Na wokovu wako usiwe na matoatoa. Najua nguo, si unaona hii yangu ni white. Lakini angalia ya huyu. Naona iko na Haleluya. Hii matoatoa ni mara white, mara black, mara nini? Mara red. Sasa wewe, sasa unaona red ndio nyingi kwa hiyo nguo. Lakini zingine ni kidogo. Usiwe namna hiyo. Okoka tu na umtumaini Bwana.
Amen.
Najua watu wengine wanaambia Mungu hawezi, mpaka lazima uende huku ujichanganye. Mungu anaweza. Ukimwamini tu na uwe mtu wa kuomba kila wakati, anaweza. Sasa tusiwe watu wa kujichanganya kwa sababu ya hali ngumu ambayo tunapitia. Wacha tuwe watu ambao tunaamini Mungu wetu anatuona, anatutambua na anasikia na anajua yote ambao tuko ndani na atatushika mkono. Unajua Mungu anaweza kushika mkono akutoe mahali ambao watu hawaamini. Vile watu wanakuhukumu na kusema si vile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasema huyu hata saa, lakini hao si Mungu wenye walikuumba. Huyu hatafanya hii na hii, lakini Mungu anajua kwa imani utafanya. Lakini tungoje wakati wa Mungu. Kuna unajua kama naomba saa hii, si ati saa hii kila mtu atafaulu leo. Lakini Mungu anaandalia kila mtu siku yake.
Oh yes.
Siku yako ikifika Mungu anakufanyia. Bwana asifiwe. Ndio ulisikia tukiimba hata ikichukua muda Mungu atatenda. Sasa tusiwe Wakristo ambao tunaamrisha Mungu. Wacha tuombe na tungoje. Wakati wetu ukifika tupokee. Unajua, unaona Mungu ako na watu wengi. Na tuko kama watu ambao ukitoka hapa sasa uende kwa tingatinga. Unakuta watu wamepanga laini kutoka huko. Huwezi tu toka huko unapita tu kwa watu na mahindi. Hata wewe utapanga laini. Na utasonga pole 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 mpaka wakati utafika. Lakini ukipita kwa watu wataanza kelele, watakurudisha nyuma. Sasa hata sisi kwa Mungu, Mungu anajua kila mmoja anataka hii, huyu anataka hii. Lakini anatupea kama watoto wake kwa utaratibu. Anatufanyia kwa utaratibu. Na wakati wako unakuja, pengine ni leo ama kesho. Kwa hivyo wacha kukata tamaa. Wangapi walisikia wimbo wenye nimetoa juzi? Ama mnaionanga Pendo TV? Usikate tamaa. Si unajua mimi ni mwimbaji. Wangapi wanajua? Bwana asifiwe. Usikate tamaa katika maisha yako. Endelea kuwa na matumaini. Endelea kuamini Mungu wako. Kama nyinyi watu wa Lwakhupha, msisikie mambo ya vitina, msitanganywe. Unajua unaweza tanganywa uende kufanyiwa ati unaenda kuambiwa unabii. Unajua siku hizi watu wako tu na vituko, sijui unabii, sijui nini. Unajua unabii wa ukweli wewe uko nao wewe mwenyewe. Wewe ni nabii wa maisha yako. Wewe ni nabii wa nyumba yako. Kama bwana yako ni mlevi wewe hujui. Kama ni msharati hujui. Unataka kwenda kuambiwa.
Haleluya.
Amen.
Si unajua? Omba kwa hiyo wewe ni nabii wa maisha yako. Mimi wanaamini kila mtu ni nabii. Sababu unajitambua na unajijua. Kama uko na mtoto mgonjwa ama kiburi unamjua. Sasa wewe ni nabii wa ajabu kuliko yule ambao unaenda kutafuta, kuliko yule mganga unaenda kutanganya. Wewe jitabiri na uweke makoti. Uanze kuomba Mungu. Umwambie mimi nimekitabiri, nimeona ninapitia mahali fulani na hapa mahali si mahali pazuri, Mungu nisaidie. Ako tayari kusaidia. Haleluya. Tuendelee.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Si unaona Mungu anasema amekuona kuwa wa thamana kwa maisha yake, ndiposa akakuita akakuokoa. Wangapi wameokoka? Hey, wale wajaokoka nitawaombea leo. Haleluya.
Amen.
Alikuita akakuokoa. Sasa vile alikuokoa yeye ndio amekusingira. Ametuma malaika wake wamekusingira. Hata maadui wakuje kiasi gani, hakuna siku watakufikia.
Amen.
Wakitaka kufika kwako kuna kinga. Ile kinga ambayo iko mbele yako anaitwa Mungu wa majeshi. Na amemtuma Yesu Kristo na malaika zake kukulinda kila wakati. Kwa hivyo amekuita kwa jina lake. Na vile amekuita ako pamoja nawe. Kwa hivyo ambia mwenzako usiogope.
Usiogope.
Haleluya. Watu wangapi walikuwa wameanza kukata tamaa? Nitafaulu kweli? Kama ninaendanga kanisani, mbona ninaomba na sifaulu? Mbona naomba na itatendeka? Wakati wake ikifika itatendeka, tena itatendeka vizuri sana. Tena itatendeka vile unatarajia, itatendeka vile Mungu anataka. Najua hata wewe pengine unaomba tu vitu vilegevu. Haleluya. Unaomba tu mambo malegevu, lakini yale Mungu anataka kufanya ni makubwa.
Amen.
Hata kama mtu ameshikwa koseli, Mungu ako na sababu. Kuna mambo anajifunza, anaweza toka huko na hata anafanya tu hivi kwa wagonjwa wakipona. Kila kitu Mungu anakuanga na sababu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinafanyika kwa maisha yako chenye Mungu hajui. Kwa watoto wako hakuna kitu kinafanyika chenye Mungu hajui. Kwa kanisa lako hakuna kitu kinafanyika yenye Mungu hajui.
Amen.
Kila kitu Mungu anajua sababu. Na yeye peke yake ndio muamuzi, anaweza kuamua.
Amen.
Tunaenda Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume tunaenda 3. Tukipata 3 tunasoma mstari wa 4 kuanzia 4.
Matendo ya Mitume 3 tuanzie mstari mdogo wa 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Bwana asifiwe. Kuna kiwete ambaye alikuwa kazi yake tu ni kukaa. Watu wakipita anaomba, anaenda nyumbani. Tena kesho, tena kesho kutwa. Lakini Petro na Yohana walipofika pale walisikia uchungu na wakakaza macho yao. Bwana asifiwe. Wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Tena leo nataka nikwambia kwamba wewe katika hii hali ambayo umekuwa kila siku kila siku inakusumbua, inakuhangaisha, kwa jina la Yesu toka mahali pale, funguliwa leo, barikiwa leo. Enda hatua ingine. Usirudi pale penye umekuwa. Toka hapa kama umesonga kabisa. Maono yako ipanuke. Akili yako ifunguliwe. Magonjwa iende. Haleluya. Tuendelee.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Bwana asifiwe sana. Huyo kiwete alishikwa tu mkono na akaambiwa inuka, na akainuka. Alirukaruka. Jambo la kwanza alienda kanisani. Wewe unaendanga kanisani? Mahali penye unakuja hapa Kuja na imani, kuna baraka zako hapa ambao Bwana anataka leo akushike mkono na akutoe katika ile hali ngumu ambayo unapitia. Hata kama ni mandoto mbaya, hizo ni nguvu za mapepo. Na mapepo mwenye anashinda ni Mungu pekee yake. Haleluya. Sasa usifikiria kwamba kuna irisi haiwezi. Maana irisi ni ya shetani. Mapepo ni ya shetani. Sasa nani anaweza kusaidia kama si Mungu? Mungu peke yake ndiye anaweza pikana na maisha yako, akupikania hali zote ambao unapitia na kuweka salama. Na ukiwa salama, endelea kumtukuza Bwana na kumtumikia. Endelea kutoa ushuhuda ukisema Bwana Yesu anaweza. Endelea kusema nimefunguliwa, nimebarikiwa. Yesu Kristo anapenda, Mungu anapenda watu wa ushuhuda. Kuna watu ambao hawezi toa ushuhuda, anakifika na yale Mungu amemfanyia. Wakati unakifika na yale Mungu amekufanyia, unapatia shetani nafasi. Lakini wakati unasimama na kutoa ushuhuda, shetani anatoroka. Anajua huyu mtu kumbe anajua si mimi sina kazi kwake, anatoroka. Na malaika wanashuka na utukufu wa Bwana. Na unakaa ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ushuhuda tutaendelea kutoa yale Mungu ametenda. Unaona huyu kiwete alikimbia tu akaenda kanisani. Lengo lake alikuwa anaenda kufanya nini? Kutoa ushuhuda ya kwamba nilikuwa kiwete, lakini leo natembea, na mwenye amenifanya natembea ni Mungu. Kwa hivyo watu wakapata hata nguvu. Wale walikuwa na ukoma, wale walikuwa na mambo tofauti, wakajua kwamba kuna mtu ambaye anaweza na anaitwa Yesu wa Nazareti kupitia kwa mitume. Sisi ni mitume, tumetumwa na tumetumwa kwa imani. Ukiamini, tukikuombea Mungu anatenda, maisha yako inabadilika. Haleluya. Ukiona tu lazima unangoja tu Yesu mwenyewe ashuke, hutamuona. Yesu ako ndani yetu na ametupea mamlaka, ametupea uwezo ya kuamrisha mapepo na mapepo inaenda, ya kuombea watu baraka nao wanapokea, ya kuombea wagonjwa nao wanapona. Kwa hivyo usije ukapika pei na watumishi, kuwa na imani na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tangu aanze kukuja kwa kanisa hajawahi hata chukua maombi ya kufunga. Yeye anakuja tu kanisa, akitoka kwa njia ni kusengenya watu na kucheka na, lakini kusema wacha niende kuchinyima, nione ni kwa nini ninaomba lakini sifaulu. Wangapi wanakujanga kufunga? Wenye wanakuja kwa hii kanisa kukesha na kufunga. Bwana asifiwe. Unajua hiyo tena ni siri. Mkuje mkiomba. Kama uko na shida, unaona unaombewa na inakawia, unakuja unafunga siku moja, ama unafunga kwako nyumbani na unaambia pastor, anakuombea naye ataniambia tunaomba na Mungu anakubariki. Bwana asifiwe. Usiendeke tu kwa kanisa kila siku tu maneno. Yaani unajua usipokuwa imara shetani atakungoja tu hapo. Ati mnatoka kwa hiyo kanisa. Unajua hiyo kanisa. Anakwambia vitu ya kufanya wewe ukose imani na kanisa. Bwana asifiwe. Ama vitu ya kukuvunja moyo uone haufai hapa. Haleluya. Hapa unafaa. Na mwenye anaweza tengeneza hapa ikuwe mzuri ni wewe. So unataka keyboard wa kutoa pesa ni nani?
Mimi mwenyewe.
Haleluya. Haleluya. Unataka kanisa permanent. Nani wa kujenga? Ukitaka kitu mzuri mwenyewe unakaramia. Haleluya. Na ukikaramia ndio utakuwa na sifa kwa Mungu, nilikufanyia hii, nikakufanyia hii. Lakini ukisema watu wakianza kukuambia maneno, wachana na mambo ya watu. Ulienda kwa hiyo kanisa? Yeye nilienda. Yesu alikuwa na majibu. Ulienda? Yeye nilienda. Hata uliza jambo lingine, anajua huyu ni kama hata nikiendelea kumuuliza ako na msimamo. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi hiyo kanisa unajua tangu vile ilikuja ilikuanga hivi. Siku hizi iko hivi. Yeye ni nabii wa kanisa yako.
Hapana.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, unajua huyo pastor si mzuri, ule mwingine ndio mzuri. Hakuna pastor mzuri, hakuna pastor mbaya. Pokea yule Mungu amekupea. Na wewe uchukue kile kiko ndani yake kiweze kukujenga na kukusaidia. Sawa sawa. Kuna watu tu hata watakaa nyumbani ati mimi kama pastor fulani hako siendi. Kwani ulikujanga pastor? Huyo mtu tumchunguze.
Amen.
Ulikuja pastor?
Hapana.
Haleluya. Watu kama mmewasikia ama mjawasikia?
Walimoto.
Wamechanganyikiwa. Wamepotea. Haleluya. Tunaona hapa walisema Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni kusoma.
Wakati walikuwa wanaenda kuomba na wakapata kiwete, kwa kusema Petro, walisema Petro na Yohana. Hiyo inamaanisha mitume ni wengi. Kwanza Faith Believers wako hivi wengi wa ajabu, maana wote ni wa 100 wenye wameombewa tu kufanya huduma ni 100. Bwana asifiwe. Sasa wewe bado hujawaona hata watakuja na wakuja na wakuja. Kwa hivyo tuwe watu wa kupokea wageni na tuwe watu wa imani na Mungu atatusaidia. Ama nyinyi ni watu wa ukabila? Haleluya. Nyinyi ni wa ukabila? Haleluya. Wale watu ambao wana ukabila, hebu inua mkono wako. Mungu atakuinua zaidi. Sababu wewe ukiwa wewe Mungu ameumba mtu na wewe unamtoa makosa. Wewe nani utoe watu makosa?
Hakuna.
Oh, unajua huyu, oh. Ha? Najua hata na bishop wako na TV lakini oh, wewe unatoa watu makosa ya nini kwa wenzako? Bwana asifiwe. Usitoe wenzako makosa, jitoe makosa yako, ujitakaze na Mungu akusaidie. Na tukitaka kwenda mbali, tupokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Huyu atakuelekeza na atakufunza. Na kama kuna kitu kinakuja atakufunulia, unakemea, kinaenda. Usikae tu kwa kanisa na kama mzigo. Yaani watu wengine wamekaa kwa kanisa lakini wamechoka. Anajiletanga tu kama mzigo, anajikokota. Akifika kanisani tu. Haleluya. Anakaa tu kwa kiti tu. Tena saa kuenda tena anaenda tu. Hata mimi leo nilijikaza tu. Hata ningeenda. Unajikaza kwenda kanisa, kwani kanisa kuna shida gani? Nimejikaza tu ndio nikafika. Haleluya. Wangapi walikuja na hiyo hali? Wale walikuja tu kujikokota. Acha nijikaze tu niendeko huko. Hapa ni huko. Kwa nyumba ya Mungu ni huko. Haleluya. Kwa nyumba ya Mungu tunakuja kuabudu na kuomba na kushukuru. Si huko kanisani.
Kanisa.
Halafu tutakuwa na vitengo vingapi?
Vitatu.
Sunday school na mwalimu wake, youth na mwalimu wake, watu wazima na mchungaji. Hivyo ndio vile sisi huko tuko hivyo kule Shikangania. Sawa sawa. Watoto wanapata mafunzo yao. Pia niko na vitabu mzuri sana ya kufundisha Kiingereza, Kiswahili ya mwalimu wa Sunday school. Sawa sawa. Sasa watoto wapate mafunzo yao. Youth wapate mafunzo yao. Sunday wamama na wazee wapate. Unajua tukiwa hivi hata huwezi fundisha, ndio unaona sifundishi sana. Sababu naweza ingia mahali kumbe haifai. Tumechanganyika. Lakini ikiwa kwa youth nitaongea yote hata yeye. Haleluya. Tena nikiwa kwa wazee na wamama naongea mpaka kwa kitanda. Ili watu wafunguke wakae vizuri. Kwa hivyo tukiwa na hizo vitengo tutakuwa sawa kabisa. Haleluya. Kwa hivyo asante kwa sababu ya hawa wapendwa. Wamenyenyekea magoti msalabani mwako. Unajua kila mmoja vile anahitaji. Mungu wa amani ukaweze kuwagusa na mkono wako wa rehema. Watendee makuu waingiapo watokapo. Wakirudi nyumbani wataleta ushuhuda wamekuona wewe. Wengine wanataka school fees, Mungu wa amani. Utafungua njia maana unaweza. Wengine wana amani katika ndoa. Leta amani katika ndoa yao. Wengine wamekuwa wagonjwa. Baba, fungua uwaponye. Magonjwa ya kila aina kwa miili zao, Yesu ondoa. Wengine wako na laana ya umaskini. Ondoa umaskini katika nyumba zao. Leta baraka maana wewe ni Bwana. Leta baraka maana unaweza. Leta baraka maana unatenda. Majaribu Yesu ondoa. Magonjwa Yesu ondoa. Majaribu toa. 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 Utawafungua na kuwabariki. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Asante.